Karibu tena mtazamaji, awamu ya pili ya taarifa zetu kwenye KigodaChako. Mtazamaji, baada ya miaka 32 ya mfumo wa 844 kuitawala sekta ya elimu nchini, mwaka 2017 mtaala mpya ulizinduliwa wa CBC, mtaala wa 2663. Wengi walihisi kwamba ni mwanzo mpya, wengine wakaiona dawa ya ukosefu wa ajira nchini, baadhi wakauona mwanya wa biashara mpya kwenye mfumo mpya. Lakini kuna waliohisi kwamba mfumo wa 844 bado ulikuwa na mashiko na hivyo kuuondoa ilikuwa ni kwa nia fiche, wala si kwa misingi ya kuangalia haki za watoto. Mtazamaji, mdahalo huu umekuwa kwa miaka 4 na umeibuka tena mara hii kufikishwa mahakamani ili kupinga kesi hiyo. Hii leo mtazamaji, studioni niko nao Nelson Havi ambaye ni rais wa LSK pamoja na Daktari Maina Gioko, mtafiti wa elimu na mitaala, kuzamia swala zima la kesi hii kuwasilishwa mahakamani na Esther Ang'awa. Karibu sana bwana wakili.
Asante Lofty.
Naam, daktari karibu, ukiwa mjini Mombasa, wajisikiaje huko? Naam, Daktari Maina, hujambo kutoka Mombasa? Kwema? Naam, asante. Daktari atakuwa anajiunga nasi mtambo ukiwa bamba, ingawaje umemwona pale. Moja kwa moja wakili, tumeona kesi hii imewasilishwa na kwa sasa wengi wanajiuliza ni namna gani itakuwa inaelekea mbele zaidi. Lakini kwanza kabisa wengi wanataka kujua ni kitu gani haswa ambacho hamkukiona kama mawakili, kama wazazi, kama LSK kwa miaka 4 tangu kuzinduliwa mmekiona juzi katika mtaala wa CBC.
Mwanzo yapaswa tutofautishe mtaala wa CBC na mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu ambao umekuwa kutoka mwaka 1085 ni ule mfumo wa 844. Wakati huu wanataka kuleta mfumo mpya wa 2633. Lakini yapaswa yazingatie kwamba unapobadilisha mfumo wa elimu lazima uzingatie sheria ambayo iliwekwa kuhusu elimu ya msingi na elimu ya upili. Mfumo huo uko katika sheria na hiyo sheria haijabadilishwa. Lakini hawa jamaa wameleta mtaala huu na wanataka kutumia mtaala huu kubadilisha mfumo wa elimu. Swali lako ni mwafaka.
Naam.
Mbona tumenyamaza kwa miaka minne? Tumenyamaza kwa miaka minne kwa sababu hatukujua. Stakabadhi zote, ripoti zote ambazo zimetumiwa na Wizara ya Elimu zimekuwa zimefichwa. Na hata ukienda katika mtandao wa Wizara ya Elimu huwezi kupata stakabadhi.
Naam.
Lakini kwa sababu huu mjadala umekuwako karibu miezi miwili iliyopita, ndiposa wale waliohusika kwa upana wakajitokeza. Ule muungano unaozingatia namna ambao walimu wanaofanya kazi yao, KNUT, ukaleta ripoti yao. Wengine wale wasomi ambao wamekuwa na utaalamu katika usomi wa msingi na wa upili pia wakaleta ripoti zao. Na tulipochunguza na tulipoangalia sheria na katiba tukagundua kwamba hawa jamaa huenda hawatupeleki katika njia iliyo bora. Ndiposa mimi kama wakili nikasema basi ikiwa wazazi wengi wamesema tuende kotini, basi tutaenda kotini.
Umesema kwamba stakabadhi zilikuwa zimefichwa hata mitandaoni hamwezi pata.
Naam.
Unahisi ni kwa nini Wizara ya Elimu, iwapo kweli ilikuwa imeficha, kwa nini ilificha?
Siwezi jua sababu lakini nikisema niashirie, pengine ni kwa sababu walijua kwamba ikiwa wangelitoa zile stakabadhi na ripoti mapema, basi wazazi wangeikosoa namna ambayo serikali iliyokuwa inaleta huu mtaala na ikitumia huu mtaala kubadilisha mfumo wa elimu. Lakini yapaswa ifahamike ya kwamba hata upite wakati mrefu ama wakati mdogo, ikiwa jambo limefanywa bila kuzingatia katiba, bado hilo jambo ni jambo ambalo si halali. Na mahakama iko na uwezo wa kuchunguza malalamishi ambayo yameletwa mahakamani, na ikiwa basi tutaweza kuhakikisha kwamba kesi yetu imedhihirisha ya kwamba Wizara ya Elimu na taasisi ya mtaala Kenya Institute of Curriculum Development au kufuata sheria Koti haitakuwa na budi ila kutupilia mbali mtaala huu na mfumo huu mpya.
Na mnasema kwamba haikufuatwa sheria, na maanake nimeangalia malalamishi yenu, ile kesi ambayo iliwasilishwa na Bi Esther wakili yule mwanasheria, ni kwamba mojawapo mnataka mwanzo kabisa Jaji Mkuu Martha Koome ateue jopo ambalo si la majaji chini ya watano. Vile vile mmegusia kwamba kulikuwa na ukiukaji wa haki za watoto, mbali na kulimbikiziwa mizigo, gharama, sheria, wazazi watoto na wanaowalea watoto. Ni kitu gani chengine kikubwa ambacho mmekiona katika mtaala huu ambacho mnasema kwamba hakikufuatwa kulingana na sheria?
Yapaswa ifahamu katiba mpya ambayo iko wakati huu inasema kwamba elimu ya msingi na upili ni lazima iwe ni ya bure na ni ya lazima. Na wazazi wengi wameleta lalama kwamba mtaala huu mpya uko na gharama ya juu sana, inawapatia wazazi mzigo mkubwa sana. Na ikiwa katiba imesema kwamba elimu iwe ya bure, basi serikali itapata wapi msingi wa kulazimisha elimu iliyokuwa ya bure iwe elimu ya gharama ya juu? Ndiposa jambo hili ni jambo zito ambalo lina lazima ya kwamba jaji mkuu ateue jopo la majaji watano ama saba ama watatu ili waweze kulitatua. Ni jambo ambalo tungelipenda litatuliwe kwa haraka na kwa namna ambayo italeta uwiano, namna ambayo itatatua zogo lililoko baina ya wazazi na walimu na hata wale ambao wanasema kwamba la msingi kwao ni kuhakikisha kwamba wanahakikisha legacy ya Jubilee inaenda mbele. Jambo hili si la legacy, kwa sababu tukisema tuachie legacy basi siku za usoni za watoto hawa huenda zisiwe siku ambazo zitakuwa na watu ambao wamesoma vema, wako na uwezo wa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kulingana na usomi waliopata.
Bwana Rais, kwa hivyo tatizo katika uvunjaji wa sheria kama wanavyosema kulingana na kesi yenu ni utekelezaji ama ni yaliyomo kwenye CBC?
Yote mawili, utekelezaji na yaliyomo. Tukizingatia utekelezaji, waziri wa elimu ako na jukumu la kuhakikisha kwamba anahusisha watu wote. Hilo jukumu limewekwa katika bega lake na katiba na sheria inaitwa Basic Education Act. Na yeye hakuzingatia hayo. Kuna watu wengi sana ambao hawakujumulishwa. Hata ile jopo ambayo iko na jukumu la kuhakikisha kwamba linatoa ratiba ambayo itazingatiwa na shule wanapotaini wasomi haikuhusishwa.
Naam.
Commission inaitwaje?
Tume.
Tume ya TSC inayoajiri walimu pia haikuhusishwa. Na unataka walimu waende madarasani, hatujui aliyehusika.
Kwa hivyo aliyehusika ni nani kama hao wote
Huenda aliyehusika alikuwa tu ni yule waziri wa elimu na wale ambao huenda ndio wanaochapisha vitabu vinavyotumiwa katika mtaala huu na msimu na mfumo mpya wa elimu unaoletwa. Lakini ni bayana ya kwamba watu wengi hawakuhusika. Na wale ambao hawakuhusika ni wale ambao ni lazima wajumuishwe katika mjadala kama huu kulingana na katiba na sheria ndogo ya Basic Education.
Aha. Kwa hivyo wazo lenu kama LSK mnataka wajumuishwe ndo uendelee ama usitishwe? Maana kwanza mmesema usitishwe, hamutaki tena kabisa, turegelee kwa 844 ama wadau waliokosa kuhusishwa wahusishwe alafu uendelee.
Hatusemi kwamba mtaala wa CBC ni mtaala mbaya. La msingi yapaswa yafahamike kwamba sheria iko katika namna mbili. Namna ya kwanza ni katiba na namna ya pili ni sheria ndogo za bunge. Na ikiwa wewe umeteuliwa kama waziri, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unafuata sheria. Basi hilo ni swala la kwanza. Na swala la pili, je, huu mtaala wa CBC uko na manufaa gani? Wanasema kwamba wanajaribu kuhakikisha kwamba watoto, si hata wanafunzi, watoto wako na uwezo wa kufanya kazi tofauti tofauti. Tuwe na seremala, tuwe na mwanamuziki, tuwe na mwanasayansi.
Na ikiwa mtoto ako na umri wa miaka 7, miaka 12, hana uwezo wa kuamua na kutambua jambo gani lipi bora kwake.
Naam. Wa kutambua na kuamua. Naam. Ambao litamfaa. Shikilia hapo hapo, acha tumlete msomi na mtafiti wa masuala ya elimu na mitaala Daktari Maina Gioko kutoka studio zetu za Mombasa. Karibu sana Daktari Maina, na swali moja tu, umesikia vipengee ambavyo vimetajwa baadhi yavyo katika mtaala huu wa CBC, ni kwamba wadau hawakuhusishwa vilivyo katika utekelezaji na vile vile ndani katika utekelezaji wa mtaala wenyewe kuna ukiukaji wa haki, mzigo wa fedha na gharama katika utekelezaji mzima. Wewe ulikuwa mshauri, baadhi ya wale washauri ambao walitoa ushauri wao katika Wizara ya Elimu na wadau wengine kutekeleza. Je, unahisi mlianguka? Haya anayotaja Bwana Havi hamkuyaona katika kutoa ushauri wenu daktari?
Asante sana kwa huo mchango. Kwanza vile tuko na mjadala hapa, ni wazi vile umilisi wa hii mtaala unaendelea, kwa sababu huu mtaala unaruhusu mitazamo tofauti tofauti, unaruhusu mtazamo wazi na unaruhusu kuchangia kwa watu tofauti tofauti. Kwa hivyo hii ni dhariri kwanza kwamba tunaonyesha vile huu mtaala unakuza watu wa kuweza kuwa na mjadala na kuwa na mawazo au mitazamo tofauti. Ukiangalia haki za watoto, kila mtoto ana ruhusa ya kupata elimu ya hali ya juu, na huu mtaala unaashiria tofauti za watoto. Kwa hivyo mwalimu hafundishi darasa moja, lakini anafundisha kila mtoto aliye ndani ya hilo darasa. Kwa hivyo mwalimu ana ufanisi wa kujua tofauti njia ya mtoto anavyosoma, kwa vile yale yaliyomo kwa masomo yamependekezwa na taasisi. Lakini sasa mwalimu na ile taaluma yake anaangalia muktadha wa kuangalia yale yaliyomo, aangalie vile atayashirikisha, kama ni soko mjini, kama ni magari, kama ni mto. Alafu hapo anaangalia njia ambayo hayo masomo yatatendeka kwa darasa, akihusisha kila mtoto kwa njia yake ya kusoma.
Daktari, pengine ni daktari nikukatize kidogo.
Naam.
Unayoyazungumza yapo kabisa na tumeyaona, lakini swali langu ilikuwa ni yaliyoibuliwa na LSK na Bwana Havi yuko hapa yana mshiko, ni ukweli?
Naam.
Je, mliyaona kwamba kutakuwa na gharama, wadau hawajahusishwa na kadhalika? Wewe kama mshauri wa mitaala.
Kwanza nashukuru na vile unasema. Kwanza ukiangalia walimu wanavyotayarishwa, wanatayarishwa na taasisi zote. Mtihani wako, taasisi ya walimu wako, Wizara ya Elimu wako, wote wanashirikiana kwa kutayarisha walimu. Pili, kuhusu gharama, nimesema kuwa wanaangalia tofauti za watoto. Kwa hivyo ukisema kama mwalimu amesema, mfano, nitakupatia mfano ndio uelewe hii gharama inatokea wapi. Nataka uniletee picha ya mnyama. Ile dhana ni picha ya mnyama. Kuna mtoto atakata kwa kalenda, kuna mtoto atakata kwa gazeti ya zamani, kuna mtoto ataenda kwa tarakilishi alete, kuna mtoto atachora.
Naam.
Hiyo umehusisha wote kwa vile wana uwezo wao.
Shikilia hapo hapo daktari.
Kwa hivyo gharama inatokea wapi kama mtu anakuja kwa njia tofauti?
Daktari shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo daktari, na elekezwa kwamba tuchukue pumziko fupi, lakini usiende mbali mtazamaji, twarudi maswali yako, majibu vile vile tuyasoma, twakuuliza una mchango gani, maoni gani kuhusiana na kesi iliyowasilishwa mahakamani kupinga utekelezaji wa CBC. Salia papo hapo.
Sunlight 2-in-1. It gives you a sensational clean and an uplifting fragrance. Sunlight 2-in-1.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me?
We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
For years, others have told our stories and taken our narratives. That has led to misconceptions, half-truths, and outright lies. That ends now. It starts with the truth, our truth, a collection of our ideas, thoughts, and aspirations, the ones that propel us, enable us, and ultimately empower us. Find it all at nation.africa. An informed, unbiased, and comprehensive coverage of news and events, with in-depth investigative pieces as well as opinions from the best within and outside the continent. Nation Audio will also provide the best in creative audio experiences. Find fresh, innovative segments to stimulate your mind on Nation Puzzles. Stay up to date with the Nation newsletter. It's simple, affordable, and accessible to you with just one click from 150 shillings monthly. Subscribe now on nation.africa/subscribe and get the exclusive story. Nation, Empower Africa.
Saturday afternoon, so you know we are here to talk sports. I am Carol Radull.
And this is Kenny Githinji.
I am phantasmagoriously great, so this is a great Roy Karuhize.
Don't laugh, don't laugh.
No, we have to.
I don't postpone laughter.
What is happening in Europe?
Wait. Leave Gor Mahia out of this. Stories are next season.
Why is the denial so early?
But on Monday night, 10 to 10:30 p.m., we'll be live on NTV reviewing the weekend sporting action. Lakini, hey, the two of you, you have faces for radio. How are we going to do this?
They are talking about Roy. That's Roy's face.
We need to prepare Kenyans.
And this guy's body.
And this is The Game Plan.
The Game Plan.
I'm growing up, I'm growing into every moment. So
Nurture the moment. Minute Maid Nutri Defenses, fortified with vitamin E and zinc to help improve your defense system.
Geisha soap now lasts even longer with an extra 50 grams in each soap at only 50 shillings. Available in stores near you.
Be strong and last long.
Yeyote unataka kumake dream zake zicome true, tutawork na wewe kuzitimiza kwa urahisi. Hii ndio Africanacity. Hii ni Absa. Red Bull gives you wings.
I have never found a CBC classroom not being attended to by a competent teacher. So what the hell are you people talking about? Who has stopped you from going there? Stop distracting the parents. Stop confusing the 5 million children who are already hooked on the CBC that you are going to stop it through a court process. The trauma is too much.
Naam, Bwana Wakili, Waziri Magoha na kujibu moja kwa moja kwamba nani aliyekuambia kwamba utasitishwa mtaala huu kupitia mahakamani? Kauli kali, na hata wengi wanazungumza mitandaoni kwamba labda kuwasilisha kwenu kesi mahakamani ilikuwa ni kuonyeshana ubabe kati yenu na Waziri Magoha, maana mlikuwa mmeanza kujibizana kwenye majukwaa, kwenye mitandao. Unahisi vipi kauli yake Magoha?
Profesa Magoha yapaswa afahamu kwamba mimi kama wakili huwakilisha kesi kotini kulingana na maombi ya mteja ama wateja wangu. Na mwezi mmoja kabla ya wakati huu nilipokea maombi mengi sana kutoka kwa wazazi wakisema kwamba mtaala huu wa CBC umetuletea mzigo mkubwa sana. Alafu mimi mwenyewe nikachunguza, nikahakikisha kwamba huyu waziri wa elimu hakuzingatia sheria. Na badala ya yeye Asikize malalamishi ya wahusika, alafu akae nao atoe suluhu. Amekuwa akijipiga kifua wakati huu wote, na hata saa hii bado anaendelea kujipiga kifua. Lakini hata akijipiga kifua kwa kiwango kipi, jambo la muhimu ambalo yapaswa afahamu kwamba katiba na sheria iko na mwelekeo ambao yeye hakufuatia.
Yeye hakufuatia.
Hakufuatia. Yeye na yule aliyemtangulia hakufuatia. Ni kwa sababu tumewajumlisha wote wawili, yeye na Daktari Fred Matiang'i. Na uamuzi si wetu, kazi yetu ni kupeleka malalamishi yetu kotini. Uamuzi utatolewa na mahakama,
Kwa hivyo huu hauko ubabi kati yako na yeye.
si ubabe. Na nitakwambia mara kwa mara tumeona wakizungumza namna hii katika masuala mengi sana yanayogusia mambo ya umuhimu katika taifa hili. Wanasema basi tuone mtapoenda, lakini tunapoenda mahakamani, mahakama itachunguza, iangalie, iseme nani anayesema ya kweli, nani aliyefuata katiba, nani aliyefuata sheria.
Aha. Safi. Wacha tumlete daktari. Daktari Maina, labda nipate kauli yako kwanza. Ulikuwa unatueleza ni kwa nini huoni gharama wewe kama mshauri wa mitaala, lakini kauli yako, maoni yako kuhusiana na hii kesi, maanake amezungumza Waziri Magoha, amezungumza kuitetea kesi hiyo. Wewe unaionaje hii kesi ambayo iko mahakamani tayari?
Wajua, ni wazi kuwa watu wote lazima washirikishwe kwa mtaala, na wakati mtaala unaendelea huwa maoni tofauti tofauti yanaibuka.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kila mtu asikizwe kwa mtazamo wazi, ndio tujue msimamo halisi, kwa sababu mara nyingi mitazamo inachukuliwa kwa sababu watu hawajui vile kunaendelea madarasani. Kama rais amesema alifanya utafiti, ni sawa. Kuna njia nyingi za kuelewa mitaala. Kwa hivyo kama sasa unaona huu mjadala umeleta mitazamo mingi na unahamasisha watu zaidi kuhusu vile mtaala unaendelea, na hiyo ndio muhimu, na ndio tunasema tunataka kuwe hivyo. Kwa hivyo ni vizuri tukiwa na mjadala, watu waweke wazi vile mtaala unaendelea, tuone mbinu tofauti zinavyoendelea, na hivyo ndio itakuza mtaala. Rais amesema mtaala si mbaya, na hiyo ni ukweli. Kwa hivyo ni muhimu tuangalie ni mbinu gani tutauboresha, tuufanye uweze kuwezesha Wakenya wetu, kwa sababu watoto wetu tunataka waishi vizuri na wachangie kwa ukuzaji wa hii nchi.
Je, daktari, unaona pengine rais pamoja na LSK na wale wengine ambao walijumuishwa kwenye kesi wangetafuta njia mbadala kuliko mahakamani, ama unaunga mkono wao kwenda mahakamani ili mdahalo unaozungumzia uibuke kisawasawa?
Mtaala wa umilisi unaruhusu njia mbadala za kusuluhisha masuala, na hii ni njia moja. Kama vile nilivyokuambia, hii tayari inaashiria mtaala wa umilisi, kuchangia mjadala, kwenda kotini, kuongea na wazazi. Hii ni wazi kuwa tunaishi vile umilisi unaashiria.
Kwa hivyo ni kama daktari anasema ni sawa, nendeni kotini, bora mdahalo uwepo. Wacha nisome jumbe mbili tatu hapa alafu nikupatie labda uchachawize. Obadia Ruguti anasema huyu waziri anakoroga masomo ya wana wetu. Asante sana. Tumia alama ya reli ya KigodaChako, ujumbe wako nauona kwa wepesi kabisa. Elseo Mambea anasema Lofty CBC is so good and bad at the same time. Anazungumza kimombo. CBC is a big scam. Haya, tutakuwa tunaangalia akimaanisha scam anamaanisha nini. Alafu Youth Ambassador anasema daktari aweke wazi gharama ya watoto kulingana na mfumo huu, asifiche fiche, eh? Asante sana. Alafu Kanyi Gioko, NTV Jioni, kazi mufti, mtaala mpya unawapatia wanafunzi wote fursa ya kusoma kwa utaratibu wao na kutumia rasilimali iliyoko kwa mazingira yao. Wenye vipawa pia watapata nafasi ya kuvikuza. Asante sana. Ni usome ujumbe mwingine wa mwisho hapa kutoka kwa Modekai Gitau. Modekai Gitau anasema kwamba walio na malalamishi dhidi ya mfumo huu wa masomo ya CBC wamejaribu njia mbadala ya kutatua matatizo haya kando na mahakamani. Nia yao ni mfumo huu ufutiliwe mbali ama wanuiwe kuwa na maridhiano kati yao na washikadau. Kulikoni hapa? Naam, Bwana Rais, Tumeona leo wazazi wamekuwa katika taasisi ya mitaala nchini KICD na baadaye wametoa kauli pale, umeisikia kwamba wako tayari kutetea CBC. Je, unaona kwamba kuna mambo karata imechezwa ili kwamba kesi isambaratishwe, na ikisambaratishwa utakuwa umepoteza nini wewe kama mwasilishaji kesi?
Mwanzo niruhusu nimjibu daktari.
Naam.
Nilisema kwamba mtaala wa CBC ijapokuwa si mbaya, sio bora kwa wanafunzi wa umri mdogo, sababu mtaala wa CBC waweza kutumiwa kuhakikisha kwamba mtu anaye uwezo wa kuchagua kazi anayotaka kuifanya, kama anataka kuwa seremala, kama anataka kuwa engineer, kama anataka kuwa mtu wa kuangalia boma na kuangalia mifugo. Lakini mtoto wa umri mdogo wa miaka 7, miaka 12 hana uwezo wa kuchagua atakachokifanya atakapokuwa mtu wa umri mkubwa.
Kwa hivyo turegeshe 844.
8/4 haijatolewa bado, iko katika sheria. Na katika
Lakini inaendelea nikimaanisha kuregeshwa, yani hata wale ambao wameanza, maana tuko grade ya 5, tusiwe tena na CBC kuendelea, turegeshe kutoka mwanzo chekechea 844.
CBC yapaswa isitizwe sababu italeta mbadiliko wa namna ambao watoto wanaofunzwa.
Aha.
Itafanya watoto wawe kana kwamba wanatayarishwa kwenda katika viwanda ili hali hawana uwezo wa kufanya uamuzi huo. Lakini jambo lingine la paswa tufahamu ni hili. Je, wale walimu ambao wamepewa jukumu la kuwafunza au wanafunzi wachanga katika mtaala wa CBC, nani aliyewafunza? Walitoa uwezo huo wapi?
Zuia hapo hapo. Zuia hapo hapo Rais, twende Mombasa kwake Daktari Maina. Daktari, turegeshe 844, hakuna tofauti yoyote, huu mwingine hauwasaidii kufanya maamuzi wakiwa wachanga, ndivyo anavyosema Rais. Wasemaje mtaalamu wetu?
Kwanza, samahani, watoto wa miaka 7 huwa hawafanyi uamuzi wa taaluma watakaofanya. Kuanzia chini watoto hujifunza wakiwa nyumbani, wakienda shule wanapewa nafasi ya kujifunza na taaluma zao zinachipuka. Nakumbuka rais alisema kwa kipindi chengine kuwa alichagua ile sehemu ambayo atachukua akiwa form 2. Na hata hii ukiangalisha watoto watachagua wakiwa wamefika huko juu.
Naam.
Sasa ukiangalia kwa nini mitaala hubadilishwa, kuna utafiti unaendelea kama wa utendawazi, jinsi vile ubongo unavyofanya kazi na ubunifu wa dijitali. Hizi zikitokelezea zinaangazia kuwa kama watu wanasoma kwa njia tofauti, inabidi mtaala ubadilike ili mtoto aweze kusoma.
Aha.
Kusoma sio kusikiza na kufunza si kuongea. Kusoma ni kutafakari yale uliofunzwa na kuunganisha na mazingira yako na maisha yako ili yawe bora.
Daktari, inasemekana kwamba mlikopi huu mtaala kutoka majuu na ni kwamba hauwezi kufanya kazi katika nchi ambazo zinaendelea kujistawisha kama Kenya. Je, ni ukweli watafiti mliufanya ama mlikwenda kukopi mkaleta Kenya? Tuige tu.
Samahani, katika utafiti huwa hatuchukui helikopta tunaleta.
Aha.
Mtaala wowote huwa unaletwa, alafu unaangalia yaliyomo, alafu unaangalia muktadha ule ulipo, alafu unashirikisha na polepole unaukuza. Ndio maana haukuanza gredi ya kwanza mpaka ya 8, imeanza taratibu, ndio tuelewe ni jinsi gani unaashiria, ni jinsi gani unaeleweka kimashinani, ni jinsi gani unachangia ukuzaji wa watoto kwa taaluma tofauti tofauti. Kwa hivyo huwa haichukuliwi ati helikopta unaleta, hapana.
Naam.
Unakuja nayo, lakini unaleta ubunifu, unaangalia muktadha, unaangalia mazingira, alafu unaangalia ni jinsi gani huu mtaala utakuwa wa Kenya, si ati wa Singapore ama China ama Montreal, Canada.
Safi. Shukran sana. Aha, asante sana. Sekunde 30 labda kumalizia tu kabisa, una kauli gani kwa wazazi ambao leo wamesema hawana haja ya kupinga CBC, wataenda nayo wanaikumbatia? Wapatie sekunde 10 kauli yako ya mwisho.
Mwanzo siamini kana kwamba hawa wanaojiita viongozi wa wazazi wanazingatia maoni ya wazazi, kwa sababu malalamishi mengi tuliyoyapata yanatoka kwa wazazi wengi.
Unajua huu mtaala unaleta ubaguzi. Twende katika sehemu kama Mandera, wako na uwezo wa kupatia wale walio katika sehemu hiyo nafasi ya kujifunza kama walio katika sehemu ya Nairobi. Sidhani kama utasema wako na huo uwezo.
Naam.
Lakini la mwisho na la msingi ni hii. Daktari amesema kwamba huu mjadala ambao unaendelea ni mwafaka, lakini mjadala huu ulipaswa uwe hapo mwanzo, si baadaye. Tuwezi kuwa na mjadala wakati ambapo kesi imeenda mahakamani.
Naam. Naam, asante sana. Mwelekezi wangu ananipa sekunde 10. Daktari, kauli yako ya mwisho kumalizia.
Wazazi tunataka watoto wetu wawe wafikiri, wawe wa kujumuisha, wawe wa kusuluhisha. Huu mtaala unafungua fikra za watoto na unajumuisha watoto wote pamoja na wewe mzazi.
Aha.
Pamoja tusome kuboresha watoto wetu.
Safi, asante sana. Huyo ni Daktari Maina Gioko, mtafiti wa elimu na mitaala kutoka Mombasa studio zetu. Studioni nimekuwa na Nelson Havi kwenye Kigoda Chako. Twalikunja jamvi, asante sana kwa kuwa nasi mwanzo mwisho. Jumatatu ijayo wageni wengine, mdahalo mwingine, lakini ndani ya Kigoda. Asante sana, endelea kutazama NTV. Asante kwa jopo zima kufanikisha mpango mzima. Mimi ni wako Lofty Matambo na kutakia usiku mwanana.